Wycliffe Esolio. As you can see, we are all gathered here on behalf of the youth from Western Region. As you can see, we are gathered here, and this is after a series of consultation meetings with our Chair, Council of Elders, Mzee Omido, former Member of Parliament, Makadara constituency. Members of press, we want to appreciate the effort of the President of the Republic of Kenya, Honorable Uhuru Muigai Kenyatta, and the right Prime Minister Raila Amolo Odinga for the handshake, which has fostered peace and stability in the country. The handshake has given birth to the BBI drive, which intends to bring inclusivity and to solve the cyclic violence before and after every electioneering period. Therefore, members of the press, after a series of consultations with the youth, there are a number of deliberations we've made, and we would like our people to note that number one, we as Western Youth Front members are declaring our full support for the Building Bridges Initiative. We are going to lead our community, especially the youth drawn from this region, in education and drumming up of the support for the initiative using the little resources that we have.
Kama BBI na handshake imesababisha hili eneo letu liwe na EPZ, kama BBI na handshake imesababisha hili eneo letu kiwanda cha sukari cha Mumias kifufuliwe, kama hii BBI na handshake imesababisha ya kwamba tukuwe na granite factory huku sehemu ya Luanda. Tunasema kama sisi vijana tunaunga mkono yale mapendekezo yaliyotolewa na Atwoli kutupatia Oparanya, kutupatia Eugene Wamalwa na viongozi wengineo ili watuongoze katika maendeleo katika hii sehemu yetu ya magharibi.
I'm Liki Lugalia, a member of Western Youth Front. Mine is just to appreciate Mzee Atwoli. Mzee Atwoli is one of our own. He's our father, he's our grandfather. Leaders going up and down, criticizing, blackmailing, calling Mzee Atwoli names, hiyo kama vijana hatukubali. Our leaders need to respect Mzee Atwoli. Wherever Atwoli is, hayuko hapo by mistake. Atwoli was there, wameona ana deserve kukua hapo, na yeye kama babu wetu na baba yetu, he has got the right to lead us and to tell us which direction inafaa. Na sisi kama vijana wa Western tumeamua the direction Atwoli ametuonyesha, that is the same same direction we are going to follow.
Majina ni Mildred Musi. Sisi kama vijana wa Western Youth Front tumeamua kusonga mbele, we are supporting the BBI na hatutarudi nyuma kamwe. Hatutaki tena kurudishwa nyuma na yale ambayo tulikuwa tunadanganywa kitambo, oh mara huku tumepata mzee wetu ametupea mwelekeo kwamba we support the BBI. Tufuate mahali serikali iko na hatutarudi nyuma kamwe.
Naitwa Karani Chinzi. Mimi ni mmoja wa wana Western Youth Front. Tungependa kusema ya kwamba sisi tunafurahishwa na yale ambayo yanafanyika Western wakati huu, ya kwamba Western Region is not a personal property that should be given to somebody. Sisi tunafurahisha ya kwamba siku hizi tumekuwa na milengo mingi ambayo inakuja Western, na hii milengo ni inakuja ili ku make sure ya kwamba aspirations za watu na maisha ya watu inaendelea. Kwa hivyo tungesema ya kwamba sisi baada ya kuwa na vikao vingi hapa magharibi, tulikuja kwa mzee wetu Omido ambaye amekuwa kiongozi wa wazee hapa Western, na ametupea mwelekeo ya kwamba sisi kama vijana, ili tupate kazi ambazo tunalia kila wakati, kampuni zetu kufunguliwa na kila kitu, lazima tukue ndani ya serikali. Hauwezi kuwa ukisema kila mara ya kwamba we have been in opposition since 2002 after Kijana Wamalwa died, na we don't want to continue being in opposition.
Mimi ni mzee Fred Omido. Miaka mingi nimekuwa nikiomba vijana wa Western Region, mbona wanakaa nje? Mbona wanakaa kama watoto, kama kondoo ambao hawana mchungaji?
Na ninashukuru kwamba wameamua kuwa kitu kimoja, kwenda mwendo mmoja na kukubali kwamba Gavana Oparanya ndiye atakayekuwa akituongoza sisi watu wa Western katika maendeleo.
Kabisa. Yes.
Nashukuru kwamba pia vijana Western wametambua kwamba Mzee Atwoli, ambaye naweza kusema ni kijana yangu kwa sababu mimi ndio nilileta yeye katika COTU kwanza, wamekubali kwamba mkutano aliofanya Kajiado na ukachagua viongozi wa kutuongoza katika Western. Nashukuru kwamba nyinyi vijana mmeshika mwenendo huo na mmekubali. Mimi siku zote nasema kwamba kama wakati wa kuvuna mahindi unapofika, zamani tulikuwa na magala huko Western, tulikuwa tukiweka magala zetu za mahindi huko nje. Unavuna mahindi unaweka ndani ya gala. Wakati unapotaka kwenda kuchukua mahindi kwenda kusaga watoto wale chakula, unakwenda ndani ya gala ile, unatoa ile mahindi na unapukuchua na kwenda kusaga. Na kama hukuweka mahindi katika gala, utakwenda kuchukua nini wakati watoto wanalia njaa?